الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. فقال صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما، وفي رواية: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما يسمع. كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز من اتقى. Baada kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumsalia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, unwani ya hutuba yetu fupi ya leo: at-tathabbut au at-tabayyun fil umur, kuthibitisha mambo ama kuhakiki habari. Kuthibitisha jambo ama kuhakiki habari. Mimma la shakka fihi anna shai'at, katika jambo ambalo halina shaka ndani yake kwamba habari za uzushi, habari za kutembezwa, simulizi la habari za kuchukua, laha daurun khatir fil mujtama, katika kuweka migongano ya habari ndani ya jamii na kukosekana utulivu wao. Fahiya tuthiru alqalaqil, habari hizi ambazo hazina ukweli zinaeneza migongano, walfitani, na fitna nyingi, watufarriqu baina almuslimin, na habari hizi zinaleta firqa na utofauti baina Waislamu. Watuqidu nara shahana walbaghdha, habari hizi zinawasha moto wa ugomvi na bughdha baina ya watu. Wataamal ala nashri alakadhib, habari hizi zinaleta jambo la kueneza habari za uongo, wa tarwiji albatil, na kukuza batili baina ya jamii. Wasabab, na sababu kubwa katika hili, anna nnasa yatanaqaluna bainahum akhbara shai'at, kwa sababu watu wanahamishiana baina yao habari hizi za uongo, duna tathabuti min sihhatihi, pasi na kuthibitisha katika ule ukweli wake. Wayadhunnuna anna hadha al-amra hayyinun, huku wakidhani kwamba jambo hili ni jepesi tu, fulani kasema kadha na mimi nimesikia vile. Wa huwa inda Allahi adhim, na jambo hili mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa. Ndugu zangu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, ikikufikieni habari yoyote kutoka kwa mtu ambaye ni fasik, si mwadilifu, si mkweli, fatabayanu, fatathabbatu. Habari ya mtu ambaye si mkweli marududu, inarejeshwa.
Na habari ya mtu ambaye ni mkweli makubulu, inakubaliwa, na habari ya mtu ambaye ni fasik mutawaqafun alayhi, watu husimama nayo kwanza kabla ya kuitoa na kabla ya kuihamisha na kabla ya kuizungumza. Wanafanya tathabuti kwanza, wanahakikisha ukweli wa habari hiyo. Hiyo ndio maamrisho ya Allah. Fatabayanu, thibitisheni kwanza habari hiyo. Antusibu qauman bijahala, msije mkawapelekea watu mgongano wa habari wakaingiwa na ujinga katika maneno hayo. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, baada ya kuieneza habari hii na mazungumzo haya mtawaingiza watu katika lawama, nanyi pia kadhalika mtajutia katika habari zenu, mtajuta katika mazungumzo yenu, mtakuwa tayari mmewaingiza watu katika majanga na matatizo. Msizungumze. Aya hii ina kisa kilichopelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuishusha. Tungelikizungumza lakini si muda wa kutosha katika hilo, bali lengo ni sisi tunataka tuishi na aya hii katika mambo ambayo yanatuzunguka sisi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hili akasema, kafa bilmar'i kadhiban, yamtosheleza yeyote katika sisi kuwa ni mwongo, an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuhadithia kila anachokisikia. Qila waqala, nilisikia, palisemwa, umelithibitisha hilo? Turejee katika mifano iliyompitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilihama kundi la Waislamu Makka kwenda Habasha kutokana na matatizo mengi yaliyouzunguka mji wa Makka dhidi ya Waislamu, vitimbi vingi vya makufari wa Kikuraishi wa Makka. Habari zikawafikia Waislamu waliohamia Habasha, anna alquraisha qad aslamu, kwamba Makuraishi wamekwisha silimu Makka. Farajau, wakarejea kwamba jamaa zetu wamekwisha silimu. Kumbe ilikuwa ni ishaa, ilikuwa ni habari, haijawa na tathabut, haijawa na tabayun. Walipoukaribia mji wa Makka ikathibitika kwamba khabarun ni kadhibun, habari ni ya uongo. Watu wamekata masafa marefu kwa tabu ya safari njiani, hakuna magari, wanatumia masafina na majahazi, wanatumia vipando vya tabu njiani, hakuna riziki ya kuwatosha katika safari yao kutoka Habasha mpaka kurudi Maka ni mbali. Hakika waliumia. Na baada ya kuipata habari, wapo walioamua kurejea Habasha, hatuwezi tena kuingia Maka kulingana na mazingira kama haya. Na wako walioamua kujipenyeza wakaingia katika jiji la Maka kutafuta nusra kwa ndugu na jamaa wanaowajua ili wasitirike. Madhara makubwa. Hii ni jambo ambalo limekuja na likawafikia biduni tathabut, hawakulithibitisha. Tukio la pili katika vita vya Uhud, alipouawa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, ikatengenezwa habari, ikazungumzwa habari, ikafika kwa Waislamu habari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad qutil, amekwisha uawa Mtume alayhi salatu wassalam. Habari ikaenea katika jeshi. Vita vile vilikuwa ni vita vigumu sana, vita vilivyopelekea masahaba zaidi ya 70 kuuawa. Habari Inazunguka katika viunga vya jiji la Madina. Kuna baadhi ya watu wakasema, kuna sababu gani ya kupigana ikiwa Muhammad amekwisha uawa? Tuondoke zetu, kila mmoja akaangalia ustaarabu wake. Kuna waliotazama habari kwa upande wa pili kwamba nuqatil hatta namuta ila ma mata alayhi, tupigane mpaka tufe katika kile alichofia yeye, hakuna kurudi nyuma. Kundi la tatu likaingia zaa zaa, likaingia dhaaf katika vifua vyao na nyoo zao, wakaona bora wabaki wasifanye kitu chochote. Ile kuwa nguvu maanawi ya ndani ya nafsi, watahisia nguvu ya kushika upanga na kutunisha msuli. Kuna nguvu ya maanawia ya ndani ya nafsi kwamba nipo tayari kupigana kwa ajili ya Allah kwa namna yote. Ikafa ile nguvu, haipo tena, hata kama mtu ana silaha, ile nguvu ikaisha. Lakini aliyeimaliza nguvu hii na aliyesababisha watu kurudi nyuma na aliyepelekea wengine kuteremsha silaha zao chini ni nani? Ni tarwiji lkhabari lbatil, kueneza habari ya uongo pasi na tathabut. Mus'ab kimaumbile, kisura, kihaia, kimuonekano anashabihiana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyetoa habari hii hakuleta tathabut, hakuibainisha. Hapo ni katika masala yaliyoambatana mubashara na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njoo katika masala ya kijamii, ndiko kwenye gogoro na msiba mkubwa. Ndoa zimevunjika, jamii hazizungumzi, mke na mume wamefarikiana, taasisi zetu zimegombana, maimamu na maamuma wao hawasikilizani, walimu na wanafunzi wao hawaelewani, wafanyabiashara baina yao hawasikilizani, kwa sababu ya kukosekana atabayun, atathabut hakuna. Alikuja mtu min Bani Fazara ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qad waladat imraati, amezaa mke wangu. Lakini uzazi wake ulikuwa namna gani? Kazaa ghulaman aswad, kijana mweusi, mimi ni mweupe, kadhalika mke wangu ni mweupe, au shibhu mithlu dhalika, tunafanania humo kwenye damu ya maji ya kunde mathalan, lakini huyu mwana ni mweusi kuliko mimi wala mama yake. Angalia tathabuti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza huyu bwana, hal laka min iblin, una ngamia nyumbani kwako? Ni mfugaji wa ngamia wewe? Qala naam, akasema ndio. Qala fama alwanu, akamuuliza ni zipi rangi za ngamia wako? Akajibu humrun, sina mweupe, sina mweusi, sina wa kijivu, humru ni wekundu. Qala hal fiha awraqun, je, katika ngamia hao japo wengi ni wekundu, kuna ambaye ana rangi inayomili baina al-abyad wal aswad, ambaye itakuwa ni fidhi silver, rangi ya kahawia kijivu hivi, yupo wa sampuli hiyo? Akamjibu naam, yupo. Mtume akamwambia fa anna ataha dhalika, huyu kaja vipi katika kundi ambalo wengi wao ni ngamia wekundu, huyu kaingiaje? Jawabu, asa an yakuna naz'atu irqi, yawezekana huko nyuma kuna ngamia mmoja alikuwa na weusi weusi ama ana ukijivu, ndiye aliyepelekea kupatikana huyu wa rangi hii.
katika ngamia zangu. Jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam, asa an yakuna nazaat irqi, na huyo mwanao mweusi pia naye yawezekana babu yake wa kwanza ama wa pili, yawezekana bibi yake wa kwanza ama wa pili, au jamii katika koo, miongoni mwa ukoo wa kiume ama wa kike, alikuwepo kadhalika mmoja mweusi kama huyo alivyokuja mwanao. Jawabu likawa ni muqni, halihitaji tena swali. Kwa hivyo hapa tayari mwanaume huyu alikwisha ingiza fikra katika fahamu zake kwamba mke wangu karuka ukuta, kaingiza asiyekuwa halali katika tandiko langu, kumbe mambo hayo hayapo. Na yeye akayaona yapeleke kwa Mtume moja kwa moja, na Mtume akampa jawabu ambalo linabainisha tabayun na atathabut. Moyo wake ukatulia. Sisi haya tunayo mengi mno ambayo hayana tathabut, yaliyopelekea majumba yetu kuharibika, yaliyopelekea kununiana baina yetu, yaliyopelekea kudharauliana baina yetu, yaliyopelekea kuhama baina yetu, mtu azungumze na mwenzake, hana tabayuni wala hana tathabuti wala hajauliza, kaambiwa tu ama kasikia tu. Na si kila asemaye ni mkweli, na si kila usikialo wewe ni sahihi, na si kila uambiwalo wewe lazima ulifikishe na kwa wengine. Kwani utakuwa ni mjinga wewe usipofikisha habari? Utakuwa si wa mjini wewe usipoeleza matukio hayo? Utakuwa ni mshamba wewe usipofikisha habari kwamba fulani kaachika au fulani kapewa talaka? Utakuwa ni mjinga usipofikisha habari hiyo? Hasha wakalla. Bali utakuwa ni mwadilifu, bali utakuwa ni mkweli, bali utakuwa ni mwenye thika, bali utakuwa ni mwaminifu, bali utakuwa ni muumini wa kweli ambaye haulizungumzi jambo ila ni baada ya tabayuni wa tathabut. Ndugu zangu, tuna matukio mengi katika jamii. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, ilikuwa baina yangu mimi na mwenzangu tunapokezana habari. Kuna kipindi anashuka yeye kulisikiliza darasa kwa Mtume, kisha anarejea kuja kunieleza aliyosikiliza. Na kuna kipindi mimi ninakwenda, yeye anabaki, nitakuja kumpasha habari kadhalika alichozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ipo siku alikuja baada ya salati Isha, akaugonga mlango wangu kwa nguvu. Kama mwanadamu nikapatwa na fadhaa, kwa nini imekuwa hivi? Nikajikusanya vizuri, nikamwambia kulikoni, nini, mbona hivi? Talaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nisaahu, Mtume amekwisha waacha wake zake. Ukumbuke kuwa Umar ibn al-Khattab binti yake ni mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usingizi huo wa usiku huo sijui alilala vipi, kwa sababu likitukia tukio la kuachwa mwanawe lazima kutakuwa na jarima, kuna kosa kubwa na litarejea kwa wazazi na mzazi na Umar. Ilipofika alfajiri, nilijikusanya vizuri nguo zangu, nikaenda kusali fajiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anazungumza kwa mukhtasar. Na baada ya swala nikamwona Mtume ameingia kwenye mahali ambapo ni mashruba, ni sehemu ambayo hupumzika, akajipatia chakula chake na akapumzika, chumba kilichojitenga na kinahifadhiwa chakula pia. Kwa adabu anamwambia kijana, istadhini al-Umar, hebu niombee idhini kwa Mtume niingie. Mwambie Umar anataka idhini. Anaingia Umar, anamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza, Atalakta nisaak, je, umewaacha wakezo ya Rasulullah? Mtume anayanyanyua macho yake juu, anamwambia la. Jibu dogo, la. Wakafa, imetosha. Umar hakutaka kuitangaza habari, alikwisha uliza kwa mtoto wake kule, vipi? Analia tu, mmeachwa ninyi, mimi sifahamu. Lakini hakuanza matusi wala hakuanza kuonyesha maneno fulani au umezidi mdomo na wewe mpaka umepewa talaka. La, ngoja niende kwa sahibul qissa, ngoja nimfuate mume muhusika. Je, umewaacha wakezo? Akaambia la, sijafanya hivyo. Unafikiri Umar alikuwa na swali jingine? Kwa sababu allabibu ni mwerevu, yamekwisha mtosheleza majawabu haya, la, sikufanya hivyo. Na akarudi. Sisi tabayuni na tathabuti yetu iko wapi? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Narudi kwenye hutuba yetu fupi ya pili kwenye mahallu shahid. Huku kote ni kukuweka vizuri, alafu ndio nikuulize swali ama ndio tuulizane swali. Kuna matukio aidha matatu au mawili katika jiji letu la Arusha hili. Tukio la mwanzo nililiona kwenye mtandao nikiwa nje ya nchi, ni kuonyesha kwamba limetembea mno. Ustadh wa madrasa awanajisi wanafunzi 22. Habari zimeenea, hazina tabayun wala hazina tathabut. Tena ingelikuwa ni msukuma mkokoteni tu, wala zisingeenezwa hivyo kwenye mitandao, wala zisingelizungumzwa sana, lakini kwa sababu ni ustadh, jina hili. Wakati mwingine tunachukulia kwamba ustadhi ni mwalimu wa madrasa tu mdogo mdogo, lakini katika lugha ustadhi ni profesa wakati mwingine pia, kulingana na digrii aliyochukua, japo sisi huko tulichukulia hivyo. Likaenezwa sana, lakini binafsi nimempigia muhusika kwa sababu nilimtumia ujumbe nikiwa mbali. Jawabu lake ni kilio kikubwa, mtu mzima mwenye wajukuu. Hao wanafunzi 22 si wanafunzi wa madrasa, na yeye si ustadhi, ni muumini wa msikitini tu, na ndiye aliyetoa eneo la kujengwa msikiti. Mimi sithibitishi mashtaka hapa, sisemi ndio wala hapana, lakini nataka kuonyesha umuhimu wa tabayun na tathabut katika jambo hii. Ni heshima ya mtu. Mke wake atamtazamaje? Familia yake itamchukuliaje? Je, zunguka watamuonaje? Wanawe wataona wana baba wa sampuli gani? Na je, Uislamu utaona maustadhi wao ni wa sampuli ipi? Na nyongeza juu ya hilo, mmoja wao inathibitika ameambukizwa maradhi ya ukimwi. Je, ni kweli yana tabayun? Daktari huyo yupo, akiitwa atathibitisha hayo? Unaposimama kuyazungumza haya, lazima uwe na tabayun na lazima uwe na tathabut. Kuwa utakavyokuwa, lazima uwashirikishe wenzako, uthibitishe hili jambo. Kinyume na hivyo, utakuwa muflisi yauma alqiyama.
Hatujakaa sawa, ikaja habari amekamatwa mtu anaitwa Teleza. Ni vitu vya kutengeneza tu, paka mafuta utakavyopaka katika mkono wako, ukimgusa mtu tu yale mafuta yanaondoka, utateleza mpaka muda gani? Maneno tu ya kijingajinga kutengeneza tu. Ilizungumzwa siku za nyuma, amekamatwa akachomoka, kwa lugha tu za mtaani, bila tathabuti wala tabayun. Aliyezungumzwa ni Tereza, akakamatwa, amepigwa, kafa. Baada ya hapo habari zinakuja sasa, mbona huyu ni mfanyakazi mwenzetu? Mbona huyu bwana ana familia na mke? Mbona huyu bwana ni dereva wa kampuni ya utalii? Mbona, mbona, mbona? Maswali ni mengi na mengine, na mimi nikalipata pia, nikaulizwa, je, eda ya huyu mke wake inaanza lini? Unaona habari hizo, eda yake inaanzaje? Kuanzia lini? Sasa hapo unajiuliza, huyu ndio Teleza mwenye mke na watoto nyumbani? Familia sasa inafungua jalada la uchunguzi kuchunguza, je, alikuwa wapi? Ametoka kutazama mpira usiku kwenye banda. Hizi ni habari, lakini zote zinahitaji atathabuti wa tabayun. Je, ikifikia hatua kwamba mmemuua mtu pasi na shtaka hilo na kosa hilo, mnaenda nijibu kitu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Si wauaji nyie? Kwa nini usikilize habari tu kabeba jiwe kwenda kuponda mwanadamu mwenzako? Je, ndiyo hukumu yake hiyo? Je, mmemkuta kwenye fahisha hiyo, kwenye kosa hilo? Je, huyo mnayemua ndio? Yawezekana ni mwizi mtu, ni muasherati sana mtu, lakini leo umemkuta uwanjani unamuua. Je, ana kosa hilo ambalo umeelezwa huko nyuma? Je, ana sifa hizo ambazo umezisikia huko nyuma? Hapa utakuwa unamuua, labda atakula chakula, anakunywa uji mahali fulani. Bayina iko wapi? Tathabuti iko wapi? Kisheria mnakusanywa nyote mliyepelekea mauaji na kifo cha mtu huyu, lazima muingie katika kitanzi nyote, ndio mmepelekea kifo chake. Kwa hivyo bado hatuwezi kusema ndivyo au sivyo, lakini kwetu sisi Waislamu tumeelekezwa tusichukue sheria na hukumu yoyote biduni tathabut, biduni tabayun. Serikali inasema msichukue sheria mikononi, lakini sisi tuna mwongozo tayari kwenye kitabu. Fatabayanu, thibitisheni kwanza, ili msije mkafikia kwenye majuto baadaye. Sasa leo utakapokuja kuambiwa umeua mtoto watu hana kosa, unajibu nini? Unaanza kulia na kuuliza mashehe, natubiaje, nafanyaje kafara, nifanye nini? Kote ni matatizo ambayo yanaletwa na al-ajala, kufanya haraka katika mambo kunatuingiza kwenye matatizo kama haya. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na subra, ataani, upole, utulivu wa jambo kabla ya kuchukua hukumu. Uliza, peleleza, chunguza, ili usije ukajuta baada ya kuchukua hukumu yako kujengea hoja katika sababu ambazo ni au hal asbab, sababu ambazo hazina mashiko. Unaacha mke wako, sababu ambazo hazina mashiko, umetoa talaka. Sababu ambazo hazina mashiko, umeua. Sababu ambazo hazina mashiko, umevunja heshima ya mtu. Sababu ambazo hazina mashiko, umefarikisha umma. Huna sababu ya kufikia huko. Fanya tabayun, fanya tathabut, uliza, mkamate, muweke kitako, kisha upate maswali na majibu kutoka kwake. Wewe ndiye fulani, wewe ndiye uliyefanya hivi, uliza. Si unamwona Umar alikwenda kumwambia Mtume sasa, kwenda kumuuliza ili apate hakika. Si Tunamwona huyu bwana palipozaliwa mtoto mweusi nyumbani kwake alienda kuuliza kwa Mtume. Je, yanatokea haya ili apate hakika? Kwa nini sisi tusiulize? Kwa nini sisi tusipate atabayuni na atathabatu? Haya kila mmoja katika sisi ayafanyie kazi insha Allah. Wasallu wasallimu ala man umirtum bisalatu wassalamu alayhi umuman biqawlihi ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad warda Allahumma anil khulafai rashidin أولي الفضل الجلي ساداتنا وأئمتنا وعلى البقية من العشرة المبشرة بالجنة وعلى سائر أصحابه وتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وارحم أموات المسلمين. اللهم اغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.